Ni siku ingine njema wa Kenya, hujambo na karibu. Langu jina ni Felix Mwitamu. Imekuwa kipindi kigumu kwa Wakenya msimu wa mvua ya mafuriko, hususani wanaoishi katika kingo za mito na wale wanaovuka mito ambayo daraja zilisombwa na maji. Katika jiji la Nairobi, Gavana Johnson Sakaja amewanusuru Wakenya, kwani takribani daraja 17 ziko kwenye ujenzi na zingine ziko ukingoni kumalizika. Mapema leo, waziri wa barabara katika jimbo la Nairobi, Brian Mulama, kwa niaba ya Gavana Johnson Sakaja amezuru daraja hizi zilizoko mitaa ya mabanda kubaini hatua zilizopigwa kimaendeleo. Mulama ambaye ameambatana na wahandisi wa kaunti na wataalamu wa ujenzi wa aina hii, jumla wametembelea daraja 7. Katika daraja mpya ya Gitathiru, mtaa wa Mathare, wananchi wanayo furaha kwani hii itawapiga jeki katika shughuli zao za kila siku. Miongoni mwa daraja ambazo waziri amekagua ni pamoja na daraja la Wanjiru, daraja mpya la Mandera Koria, daraja la Kisii Kosovo, daraja la Thiga, daraja la Jerusalem Kiambiu. Waziri aidha amependezwa kwa namna daraja hizi zimejengwa kwa umakinifu kwa kuzingatia kanuni za ujenzi. Kwenye ziara hii, Waziri Mulama kwa ushauri wa wahandisi wa ujenzi ameweka wazi kwamba daraja zote atazipiga msasa kabla ya kuruhusu umma kuzitumia kirasmi. Majira ya jioni, Mulama ameona ni vyema kuzuru daraja la Uthiru Ruthimitu, daraja ambayo wenyeji wamelilia serikali kwa muda mrefu.
Hapo nimekuwa nikifungia watoto mvua ikinyesha. Nafunga njia, nasema watu wasipite. Kwa hivyo kama kuna kitu mmefanya, nashukuru kwa hiyo bridge. Yes.
Sawa. Asante.
Asante sana.
Sawa.
Kwa ushirika wa Peter Maina, Osama Bin Laden, mwakilishi wadi wa eneo hili, hatimaye Gavana Sakaja alisikia kilio chao. Ikumbukwe hii ni mojawapo ya daraja refu kujengwa. Osama Bin Laden anazungumza.
Ni mto Kafuthi, inaunganisha hii daraja inaunganisha Uthiru Ruthimitu na Mutuini. Huwa inatumiwa na zaidi ya wanafunzi 600 wale wa kutoka Ruthimitu, juu most of shule mingi za msingi ziko pande ya Mutuini. So hii daraja ni important sana. Chief officer wa planning anaitwa Naro, Patrick Naro. Kuna chief officer Tirop alikuwa hapa, Kuna mdosi wao Mulama huyu governor, hiyo team, na kuna huyu Nyamu, hiyo team strong.
Na kauli ya Katibu Boniface Nyamu, kijana wa mkono wa Gavana Sakaja, ni ipi?
We want to sincerely thank the county government of Nairobi, headed by His Excellency Governor Sakaja, because of the good work that he's leading the team in doing. What you can see are bridges which had been swept away by flood, and within a very short period of time, the county has been in a position to bring them back, and people can now use them. And this will not stop here. The governor has assured the people of Nairobi that it will be continuous until mobility and connectivity is achieved in every corner of this Nairobi. So I want to assure the people of Nairobi, even where the county has not reached, it's in the process and it is going to come very soon to ensure that no transport, no communication, no mobility, no access is hindered. Thank you very much.
Akifunga chamvi, Waziri Mulama ametilia umuhimu wa ushirikiano kazi.
Nataka kusema ni asante sana. Leo tumekuja hapa Uthiru Ruthimitu kuangalia ile kazi ambayo inaendelea ya kutengeneza hii bridge. Unajua baada ya ile janga tulikuwa nayo ya mvua, tuliweza kupoteza bridges Nairobi karibu 17. Lakini kwa ile juhudi ambayo tumeweka tukiongozwa na gavana wetu mpendwa Sakaja Johnson, tumeanza kuzirudisha kujenga bridges ambazo zitaweza kustahimili mvua yote ambayo itaweza kuja hapo mbele. Tunajenga zile daraja ambazo ni mfumo wa kisasa, zile ambazo zilikuwa za kitambo hazikuweza kustahimili ile nguvu ambayo ilikuwa ya hiyo mvua. Jambo lingine pia tumeweza kuzunguka siku ya leo, tumekuwa sehemu nyingine kule Mathare, tumekuwa Hospital Ward, kuna daraja karibu 6 ambazo zinajengwa pale Hospital Ward, Utalii Ward na pale Mabatini. Tukaona kazi ambayo inaendelea vizuri. Tukatoka hapo pia tumekuwa sehemu za kule Jerusalem, Kamkunji, ambayo kuna ile bridges ambazo zinatengenezwa pale, ile bridge ambayo imeisha kuweza kuvukisha watu kutoka Jerusalem kuelekea maeneo ya pale Kiambiu. Na leo tumekuja saa hii masaa ya jioni kusema tuweze kuangalia ile kazi ambayo inaendelea hapa. Nataka kushukuru yule contractor ambaye anafanya hii kazi, anafanya kazi vizuri, anafanya kazi mpaka masaa ambayo ni late sana usiku, ili kuona hii kazi inaendelea vizuri sana. Zile sehemu ambazo bridges hazijaweza kukamilika tunaendelea Fuatilia contractors wetu na tunajua kwamba wananchi wa Nairobi wataweza kufurahia. Tuliwaagiza kwamba tutaweza kutengeneza hizo bridges, tuliwaagiza kwamba barabara pia tutatengeneza, tukaagiza kwamba mataa itawaka. Ndio maana tuko hapa ku make sure kwamba hii kazi inafanyika. Hiyo yote tunasema ni asante kwa ile kuwezeshwa na gavana wetu Sakaja na timu ambayo tunaofanya nayo kazi, kina Tirop, Nyamu, kina Engineer Lemayan, Nyampura, kuweza kushikana pamoja kufanya kazi ili iweze kuonekana. Hayo tu na nashukuru. Asante.
Mhariri mkuu wa makala haya David Munyao, jina kubwa Photo Sniper, pongezi. Langu jina ni Felix Mwita.